Shughuli kwenye mipaka ya Kenya zinadaiwa kurudisha nyuma juhudi za serikali za kukabiliana na uenezaji wa ugonjwa wa COVID-19 baada ya kubainika kuwa katika baadhi ya viingilio watu wengi wanazidi kuingia na kutoka nchini kupitia njia za magendo. Mwanahabari wetu Judith Cherono na taarifa hiyo.
Katika mpaka wa Tanzania na Kenya, raia wa nchi zote mbili wanatumia ujanja na kupitia njia za mkato zisizo halali ili kukwepa kukumbana na mkono wa sheria.
Kama ni kizingiti, kama kungekuwa na vipimo vya kupima hapo kwa hapo, unajua mtu anayo, ingesaidia. Lakini sasa hatuna vifaa, kwa sababu kitu ambacho kingesaidia zaidi ni kwamba ukipimwa hapo hapo unajulikana unayo kwa hapo hapo.
Sasa hofu yenye tunayo kwa sababu mara tunaambiwa sijui nini imefungwa, lakini tunaona tu movement ni hizo tu za kawaida tu. Mimi sijaona kitu yote tofauti na hiyo.
Wakazi wanataka serikali kuanza kutumia vifaa vya kupima virusi vya korona maeneo ya mpakani pamoja na kufunguliwa kwa vituo vya kutengea watakaopatikana na virusi vya COVID-19.
Ningependelea kwamba hii kitu ingekuwa ni kama ni county, kila county ikuwe ndo inalinda nini watu wake.
Maeneo ya mipaka ya nchi kavu yangali vitovu vya kueneza COVID-19 hapa Kenya, kutokana na ukosefu wa uangalizi wa kutosha kuzuia watu kuingia au kutoka kiholela. Judith Cherono, NTV.